Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Say baby hi.
Hi, baby. Good night, baby.
Oh, cute. All right, now it's time for me to say goodnight to my friends.
No, you have to talk to them.
All right, may I?
Moja ya stori ambazo kwa sasa zipo mitandaoni ni kuhusiana na ile stori ambayo mtoto TIFFA ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na ZARI the Boss Lady, ambapo alifunguka na kuonesha moja kwa moja kwamba amemkumbuka bibi yake. Hiyo ndiyo stori ambayo kwa sasa naweza nikasema kila mmoja anaendelea kuizungumzia kwa namna yake katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini TIFFA kweli ameonesha nia ya kumkumbuka bibi yake, na hapo ndipo ambapo unakuja kuona kwamba TIFFA yeye mwenyewe kutumia kinywa chake alifunguka mbele ya mama yake kwamba amemkumbuka bibi yake ambaye ni Bi Sandra, mama mzazi wa Diamond Platnumz. Na tunatambua kabisa kwamba Bi Sandra kwa TIFFA huwezi zungumza chochote kile. Na mwisho wa siku watu wanasema kwamba damu ni nzito kuliko maji, na hivyo ndivyo ambavyo inaendelea kuthibitika siku hadi siku pale ambapo TIFFA au Diamond Platnumz yupo kimbali zaidi familia yake pamoja na watoto wake hao TIFFA pamoja na Nillan. Tunatambua kwa sasa kwamba TIFFA pamoja na Nillan wapo nchini Afrika ya Kusini ambako wapo na mama yao mzazi ambaye ni Bi ZARI the Boss Lady, ambaye tunatambua kabisa kwamba alifanikiwa kupata watoto wawili na nguli huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Awali tunakumbuka kabisa kwamba Diamond Platnumz aliwahi kukiri na kusema kwamba Zari ni moja ya wanawake ambao wanawapenda kupitiliza, na alikuwa yupo tayari kutembea kwa magoti kutoka nchini Tanzania mpaka nchini Afrika ya Kusini ili aweze kwenda kumwomba msamaha mwanadada huyo pale ambapo atamkosea, lakini kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake, ZARI the Boss Lady aliamua kunyosha mikono juu na kusema kwamba Diamond kiukweli anachoendelea kukifanya kwa sasa sipo tayari kuendelea kuwa naye katika swala zima la mahusiano, na akaamua aendelee na maisha yake yeye pamoja na watoto wake. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba hauwezi kupingana na moyo wako. Hicho ndicho kitu ambacho kwa sasa kimeonekana kwa bidada ZARI the Boss Lady, ambaye amekubali kusema kwamba kwa sasa yupo tayari kumsamehe mkongwe huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz, ambaye kwa sasa na watoto wanne, wawili wakiwa ni kwa ZARI the Boss, huku mmoja kwa Hamisa Mobetto na mwingine kwa Tanasha Donna ambaye hivi karibuni alikuwa ndiye mpenzi wake, lakini kwa sasa tunatambua kabisa kwamba wawili hao penzi lao lilibwagana baada ya maneno mengi kabisa mitandaoni yakiwa yanaendelea wakisema kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wataachana muda si mrefu. Hatimaye jini mkatakamba alipitia kapo hiyo na wakaweza kuachana. Tunatambua kabisa kwamba Tanasha alifunguka mambo mengi zaidi. Moja ya mambo hayo ambayo aliyazungumza ni kwamba familia ya Diamond Platnumz imechangia kwa kiasi kikubwa kabisa yeye kuweza kuachana na mzazi mwenza huyo. Unahisi nini Diamond Platnumz au mahali gani huwa anakosea? Lakini leo hii tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz baada ya mtoto wake TIFFA kufunguka na kuonesha mapenzi kabisa na familia yake, ndipo ambapo Zari na yeye anafunguka na kusema kwamba kwa sasa amemsamehe mzazi mwenza huyo Diamond Platnumz, ambaye mimi naweza nikasema kwenye swala zima la game ya muziki mimi namweka peke yake kwa sababu kwa sasa amekosa mshindani, lakini kwenye swala zima la mahusiano amekuwa akiwaliza wanadada wengi zaidi, na tunaona kabisa kwamba kwa sasa Tanasha amegeuka kuwa mhubiri katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na maumivu ambayo anayapata kutokana na wawili hao kuweza kutengana. Na hivyo basi Diamond Platnumz amepata msamaha kwa mara nyingine tena kutoka kwa mzazi mwenza ZARI the Boss Lady. Tunasubiri nini atakizungumza Diamond Platnumz? Na mimi naweza nikasema moja ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vimemshawishi ZARI the Boss Lady aweze kutoa msamaha huo kwa Diamond Platnumz ni kutokana na kile kitu ambacho Zari ameona mtoto wake anaumia au watoto wake ambao wapo nchini Afrika ya Kusini kuwepo pasipo kumuona baba yao kwa muda mrefu zaidi. Lakini Diamond Platnumz kwa sasa tunatambua janga la ugonjwa ambao umeikumba dunia, atashindwa kusafiri na kuelekea huko nchini Afrika ya Kusini. Lakini mimi naweza nikasema ambapo kila kitu kinaweza kikawa kimesetiwa vyema kabisa, basi wawili hao wanaweza wakakutana na familia zao zikaendelea kama ilivyokuwa mwanzo. Sidhani kama Diamond Platnumz yupo tayari kutoka hivi tunavyozungumza ni siku moja tu imepita tokea yeye aweze kutoka karantini ambapo alikuwa siku 14 ndani ya Uangalizi mkali. Hivyo basi endapo atasafiri tena kuelekea nchini Afrika ya Kusini kwa sasa, basi atapaswa kukaa siku 14 tena ndani. Kwa hivyo unaweza ukagundua ni kazi ngumu zaidi kwa Diamond Platnumz kuweza kukubaliana na kitu kama hicho, lakini msamaha tayari umekwisha pitishwa, na sisi tunachosubiri ni kuona je, Diamond Platnumz kwa upande wake yeye nini atakizungumza baada ya Zari kutoa msamaha na kuona ni kwa namna gani wanaweza wakatulia tena na kuendelea kulea familia yao kama vile ambavyo ilikuwa mwanzo. TIFFA ni mtoto ambaye anapendwa kinoma noma na pande zote mbili. Kwa upande wa Diamond Platnumz pia vile vile tunatambua Bi Sandra anamkubali kinoma noma, anaamini kabisa kwamba TIFFA ni Bi Sandra mwingine. Kwa hivyo Diamond Platnumz ana kazi kubwa zaidi ya kufanya kuhakikisha mtoto wake anakuwa na furaha wakati wote. Unahisi nini Diamond atakifanya baada ya msamaha kutoka kwa Zari the Boss Lady? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe unaweza kufanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.